Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atupaye muda huu tena wa kuwa mbele zenu. Kweli sifa zimrudie Mungu. Amena. Niite kwa jina la Modeste Grain Kapeshe, hiyo inatosha. Tuna neno fupi ambayo tutazungumza, lakini pia ninapoangalia mkutano kweli nasikia nafarijika.
Amen.
Mungu awape neema.
Amen.
Acha nimkaribishe mke wangu. Nikikosa kumkaribisha mke wangu, nafikiri kwamba nitakuwa nakosea. Madame mon épouse, je te salue. Soyez le bienvenu, madame. Na mke wangu yuko pale Muriel, naye akaribie na Mungu ambariki sana. Amen. Tuna sijue depuis niliingia mimi niko nasikia kama atmosphère ya humu antuka iko tofauti, na moyo wangu kweli unajaa furaha sana. Sasa nashukuru pia introduction ya ndugu yangu David, anasema kama leo Mungu anaweza leta majibu kwa mahitaji yetu. Kama wewe hauamini, lakini en réalité mie minaamini kama leo Mungu ataleta majibu kwa mahitaji yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pourquoi tufanye ka prédication mwa hii soirée ya leo? Parce que ce n'est pas seulement les concerts que nous célébrons, mais nous rendons un culte à Dieu. Je vous assure que ça, c'est un culte. Hii ni ibada kamili ambayo tunamelekezea Mungu. De le début jusqu'à présent, je vous assure que ni ibada. Na mara moja, sababu tutaona neno fupi tu dans laps de temps, tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia 32:27 na Habakuki 2:1. Yeremia 32:27. Maandiko yanasema hivi: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hiyo ni swali. Malaki, Habakuki tafadhali 2:1. Lakini mimi nitasimama kwa zamu yangu, nitajiweka juu ya kinara ili niangalie jinsi atakavyonijibu katika habari za kulalamika kwangu. Sema tu amen. Mimi nataka unipatie masikio kwa muda huu mchache na uandae moyo wako kusikia hii neno. Peut-être ça peut te édifier aujourd'hui. Bien que ulikuya mconcert, lakini mie sikukuya tu mconcert, lakini nilikuya kutanana na Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mambo matatu tu ambayo tutaona, na kichwa ya hii neno fupi inasema le Dieu des cas impossibles est de tous. Le Dieu des cas impossibles est de tous. Mungu wa mambo yasiyowezekana ni Mungu wa wote. Sema amen. Kuna mambo maisha yenyewe yanakuwa iko impossible. Kuna mambo maisha yenyewe yanakuwa haiwezekani. Lakini ule Mungu wa hayo mambo ni Mungu wa wote wenye mwili, mwenye hana ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona mambo matatu hapa. Jambo ya kwanza, tutaona huyu Mungu mkubwa mwenye hana ubaguzi. Jambo ya pili yenye tutaona jinsi mtu anaweza kusimama kwa zamu. Na jambo ya tatu, tutaona mapashwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ya kwanza, Mungu mkubwa. Pengine wanamuita Nzambe Monene na hatujue malugha zote, Lakini tungekuwa nazijua tungelizitamka hapa. Lakini uelewe hii Kiswahili ambayo mie na wewe tunajua, tuna maîtriser kama Mungu mwe alitufanya tukue hapa. Ni Mungu, c'est le Dieu des cas impossibles. Nisaidie sema tu Dieu des cas impossibles. Vous savez, mes chers amis, kuna mambo ambayo inakuwaka inatawala akili na maisha ya mtu mpaka mtu anafika mwisho, mpaka mtu anashindwa aseme nini. Kama anaweza kuwa ni msomi, logos inamuishia, lakini nakutangazia kama yupo Mungu anayeweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tu tutwike huyu Mungu mizigo yetu, et puis atajicharger na le reste de notre vie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, mie Mungu naona hapa, wakati nilioa depuis 2020, lakini niko na mtoto wa moins de 2 ans. C'est-à-dire hatukustaki niseme aseme Kiswahili aseme bibi yangu wa kuzala, hatukupata mtoto mbele. Na ile ilifanya watu waongee jinsi wanataka, lakini Mungu, le Dieu des cas impossibles, c'est le Dieu là que je suis en train de prêcher dans cette soirée. Amen, amen. Mungu wa miujiza akanipa mtoto kwa muda uliofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kubabaika, acha kuwayawaya, acha kupaniquer, acha kukua trop pris. Jiweke tu mikono ya ule Mungu des cas impossibles, na utaona jinsi atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini yule Mungu sababu nimeona matendo yake, nimeona miujiza yake, nimeona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Mimi naambiaka Mungu hivi, kama kuko mtu mwalikorogeaka Mungu chai ya maziwa, na mimi Mungu ashanipa uwezo, ndaweza pata franga ya kuuza 25 kilo ya maziwa na mimi naitia wangu, lakini Mungu akinilomba chai ya maziwa ile 25 kilo ndaweza mkorogea yo mu 1 demi litre yote, bora tu na mimi anipatie alipatiaka fulani. Lakini heureusement c'est le Dieu de tout le monde. Maandiko yananiambia kama ni Mungu wa wote wenye mwili. Nikijiangalia mimi naona niko na mwili, ukijiangalia uko na mwili, pourquoi ujiinquiéter? C'est une question, je veux une réponse. Pourquoi uko unajiinquiéter? Na Mungu anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Kama hauna mwili, jiinquiéter. Mais ukiona tu uko na mwili, jipige kifua, sema ule Mungu ni Mungu wangu, na aliyefanya hivyo atafanya na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sikia nikwambie hapa, bilikuwa hai njoo Mungu aambie Yeremia, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu? Anapréciser neno ngumu, maana yake yelisha shida watu wote, yenye mie Mungu siwezi weza. Na tungeliendelea katika Luka sura 1:36 ungeliona kwamba maandiko yanasema hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Sasa mwingine ya Yuda balikuwa wanaizingira bajeshi ba mfalme Nebukadneza balikuwa walishaitawala, lakini Mungu akaambia Yeremia, sababu watu wote walikuwa wanakosa matumaini, hawakuwa wanaona tena matumaini kama wanaweza pata kitu fulani katika mji. Mungu akaambia Yeremia, wewe uze kwa kiwanja hapa. Hiyo sababu Mungu anaweza kukuambia utoke hapa ukule kwa watu ndio washatawala hii miaka yote, plus de 2 ans wanatawala. Mungu akwambie hii makuta yako kona investir hapo, wewe ndio uza parcelle kule kwenye ba M23 wanatawala. Qui peut accepter? Vile ndio Mungu aliambia Yeremia, muuze kwa maparcelle kule. Yeremia akajiuliza, Mungu akili ziliruka, njoo Mungu ule. Bandugu, acha nikwambie hivi kwa hii magharibi ya leo, Mungu anaambia mtu ndakubariki, lakini Mungu ambiake mtu kwa njia ya atapitia tu abarikiwe. Ile ni fumbo ya Mungu, lakini neno tu yenyewe unapaswa jua, amini kama aliyesema lazima atatimiza. Tauka Atatimiza. Lorsque j'ai fiancé ma femme, Dieu m'a dit utamoa lakini hamtazala mbili. Alors nikaenda nikaambia wazazi yangu ndaoa mwanamke lakini hatazala. Nikaambia wazazi yake ndaoa mwanamke lakini hatazala. Alors tukaenda mnyuma na tunajua kama hatazala haraka. Batu waliongea, sisi tunajua Dieu a dit chose gravissime et étonnante, akaconcevoir la première grossesse ikatoka. Ikatoka. Tukasema basi Seigneur, c'est quoi ça? Mbingu zilisema mwende lakini hivi na hivi. Tôt ou tard, Dieu m'a donné un enfant. Je suis aussi parent. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujiinquiéter. Neno ya pili, ndugu yangu, simama kuzamu yako, acha kuwayawaya. Unajua kitu yenye natuima vitu vya Mungu alisemaka na sisi ni toi kusimama. Nous ne nous tenons pas sur nos tours. Tenez-toi sur ta tour, ma chère. Simama kuzamu. Mawimbi, mupepeo, zoruba isikutoshe kwa malengo ya Mungu. Believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kuzamu yako, bakia pale pale. Bien que miaka inasonga, lakini alichokiahidi Mungu lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokiahidi Mungu tôt ou tard, mawimbi ivume, vitu vikuwe hivi, viende hivi, itatimia. Sikia kupatia hata kitu ambacho Roho Mtakatifu analeta kwangu hapa. Siku moja katika maisha ya Paulo, Paulo walikuwa wanafanya safari. Paulo akaambia watu tusiende mwa hii bateau sababu mawimbi iko mingi, tunariske kupata matatizo. Watu wakapinga Paulo, lakini ona ishara za Mungu. Batu be walikuwa mboat bako wanaenda, boat ikapasuka juu ya zoruba, ikachanika chanika vipande vipande, mambao, parce que boat wanakuwa wanaijenga na mambao, ikapasuka pasuka. Lakini kitu cha ajabu, hakuna hata mtu mmoja alikufa. Kila mtu akaenda anasimama juu ya mbao, mbao inampeleka mpaka nchi kavu. C'est ce Dieu-là, le Dieu des cas impossibles. Même si tout le monde a géré, kama hautaendelea, je t'assure, au nom de Jésus-Christ, qui était mort sur la croix à cause de nos péchés, utaendelea. Utaendelea. Voici notre frère David est ici, aujourd'hui présent devant nous. Batu wakati waliona mambo inatendeka, ils ont cru kama bon, inaishia pale, mais il est là, il est là, c'est par la gloire du Seigneur. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kuzamu yako. Ukisimama kuzamu yako na kuambia hakika kama mbingu ziishivyo, ahadi za Mungu utaziona. Na huyu mwimbaji wa nyimbo za wokovu, c'est une question que je vais te poser. Anasema hivi, mbingu zikiondoka, sikia hii phrase vizuri, tunaimbaka ile wimbo mais hatuwezake ianalyser. Aseme mbingu zikiondoka na nchi ikitoweka, aaminie ataona ahadi za Mungu zinadumu. Question, mbingu zikiondoka, njoo kule yulu, le firmament, nuage, na nchi ikitoweka, nchi ile mot nchi haimaanishi le pays, lakini inamaanisha globe, manake globe mzima. Sasa nchi ikitoweka, manake nchi disparaître, isikuwe tena, na mbingu siondoke. Question ni ule mwenye anasema aaminie ataona ahadi zinadumu, atakuwa anasimama wapi na nchi haziko? Atakuwa anasimama wapi? Parce que anasema mbingu zikiondoka na nchi ikitoweka, aaminie, huyo aaminie atakuwa anajitenir wapi tu aone zile ahadi za Mungu? C'était seulement l'ecstasy spirituelle. Alikuwa anatangaza kiroho za juu, akajua kama alichokisema Mungu tôt ou tard, mawimbi ivume, majaribu ikuye, atatimiza. Sema amen. Sasa kwa kumaliza, jambo ya tatu ye tunapaswa jua devoir yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie tuseme devoir yangu. Wewe na mimi, kila mtu ajue devoir yake. Devoir yako ni gani? Sikia nikwambie, Mungu alitufundisha par la nature. Regarde-moi ici. Mungu aliumba hii macho yangu, lakini en réalité hii macho yangu haiwezi kujiona, haiwezi kujiona. Bado kusudi nijione mumacho mpaka nitumie kitu kenye mwingine alitengeneza. Il faut que je me mire, Nifike mkio ndio. Ce que je vais te dire, c'est quoi? Bandugu wapenzi, jua kama pale kuonekana tu as des devoirs. Uko na mambo ambayo unapaswa kufanya makusudi Mungu akusogeze. Na kama je sais, je maîtrise, ici il y a beaucoup de personnes qui chantent, ici il y a des artistes, beaucoup d'artistes ici, lakini tujifundishe pia kusogezana. Alors, tujifundishe, je suis strict, tujifundishe pia kusogezana. Unajua ni devoir yetu, parce que kama mimi napenda niendelee, je suis prédicateur, kama mimi napenda niendelee, il faut nipongeze wa prédicateur wenzangu. Je dois pas être seulement là en train de critiquer wa prédicateur. Il faut que j'écoute d'autres prédications pour que niendelee. Na wewe mko pale, karama zoko nazo, huduma yako nayo, pour que iendelee. Haiko tu kupanda kishatu kumulima kila siku. Never. Hapana. Ufurahie moko naona kusudi na wewe kesho bakufurahie. Ukikuwa boxer, ukilaani mtu, ujue kama réellement naona jilaani indirectement. C'est pourquoi kuko écrivain, sikumbuke jina yake, tulimsoma mu sixième, anasema kama l'autre c'est ma miroir. L'autre c'est ma miroir. Manake vile vyenyewe ndeza penda banifanyisie na mimi nivifanyiziane, vile vyenyewe ndeza penda banifanyisie na mimi nifanyiziane. C'est pourquoi nous devons faire ça, parce que c'est parmi nos devoirs. C'est parmi nos devoirs. C'est parmi nos devoirs. C'est parmi nos devoirs. Tusikue tu tunabakia bila kusaidia. Ngoja niseme hii neno. Bastare biko humu, baartiste biko humu. Mimi naona baba yangu Prince na wengine wengi banajua hakuna fasi mudunia kwenye artiste anakuwaka anateseka anasumbuka saa vile Mkongo, saa vile Sud-Kivu. Pourquoi? Fasi nyingine kuko donc hizi compte zote zinaonaka TikTok, Facebook, YouTube, fasi zingine zote c'est payant, sauf Mkongo, sauf Mkongo, sauf Mkongo. Maanake unakutanaka événement sawa vile hii, il a fallu kila mwenye donc anafanya partie na iko hapa ajitatanue, surtout l'organisateur. Et puis qu'est-ce qu'il va recevoir? C'est comme rien. Et puis chose gravissime na yenye inalumizaka moyo wa Mungu, sie wenye tuliunga mkono kukuya tumsikilize, olie tukuse mifuko, tunatosha ndio maneno mabaya, maneno ya laana, maneno yenye haina maana ndio tunamtupia. Et puis indirectement nous voulons à ce que vipawa vyetu viendelee. Nataka nisikie mtu hapa,